Leo tunaendelea na somo zuri sana, walioitwa kwenye familia. Kwenye mabano andika chupa ya mafuta. Na main character wetu atakuwa ni Elisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Neno la Mungu linasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie mwana wa Mungu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukateke vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usivitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimini mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akawaambia mwanawe, nileteni chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yamekoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukauze mafuta haya ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza habari nzuri sana za mwanamke mmoja ambaye alikuwa na watoto wawili. Sasa nisomee taratibu, tutasomea ule mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza alafu tutaendelea.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi mwanamke mmoja miongoni wa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunamwona mwanamke mmoja aliyekuwa ameolewa na wana wa manabii. Huyu mwanamke alikuwa ni mtu mwenye majonzi sana. Alikuwa na majonzi kwa sababu alimpoteza mumewe. Na unajua kumpoteza mume wako kama uko kwenye ndoa ni changamoto sana, kwa sababu yeye ndo alikuwa ni breadwinner, yeye ndo alikuwa protector, yeye alikuwa ni kila kitu. Kwa huyu mwanamke alikuwa analia sana, alikuwa analia mno, na kwa sababu alikuwa amepoteza mume, kila wakati alikuwa ndani analia. Kwa watu ambao hamjaingia kwenye ndoa, unaweza usielewe, lakini kwa mtu ambaye ameingia kwenye ndoa anaelewa vizuri mno, kwa sababu huyo ndio baby wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndo kamtoka hivyo, na yeye amebakiwa na watoto wangapi? Wawili. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyu mwanamke alikuwa anaona kama dunia yote imemwangukia yeye, kwa sababu kila alichokuwa anajaribu kukifanya ilikuwa inampa shida ya kufanikiwa kufanya hicho kitu. So alikuwa amejifungia ndani, analia, analia. Hana namna ya kwenda kumwambia jirani yake yeyote, Yuko mule nani analia na watoto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua wakati mwingine kwenda kwa majirani ni sawa tu kujisambazia shida zako. Unaweza ukamwenda kwa jirani ukataka kwenda kumwelezea shida zako, lakini ukifika kwa jirani, jirani anakuambia, yaani jana tu mwanangu amemeza kufuli na sasa hivi ndo unataka kwenda hospitali. Unatoka hapo unaenda kwa jirani mwingine, unaenda kwa jirani mwingine. Wakati mwingine majirani nao sio watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu mwanamke alibaki analia yeye mwenyewe, huku akibaki akiwa na wale watoto wake wangapi? Wawili. Sasa kuna kitu muhimu ambacho unatakiwa kukijifunza. Kitu cha kwanza ni nani aliyekuingiza kwenye tatizo? Kwenye maisha ya vitu vitatu ni muhimu sana sana kujifunza. Ni nani aliyekuingiza kwenye tatizo? Na namba mbili, ni nani aliyeamua kukuacha wewe kwenye hilo tatizo? Ni nani aliyeamua kukuacha wewe kwenye hilo tatizo? Na namba tatu, ni nani aliyekupa msaada wa kutoka kwenye hilo tatizo? Hivi ni vitu muhimu vitatu ambavyo unatakiwa kuvifikiria sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni nani aliyekupa msaada wa kutoka kwenye hilo tatizo? Na huyo ndo mtu wa muhimu sana. Ni kweli mtu aliyekuingiza kwenye tatizo unaweza ukamwacha, ukamsamehe. Aliyekuacha kwenye tatizo unaweza kumsamehe. Aliyekutoa kwenye tatizo unaweza kumshukuru Mungu. Lakini pamoja na kwamba utawasamehe, lakini usiwasahau. Watu wanasemaga unatakiwa kusamehe na kusahau. Hicho kitu cha kusamehe na kusahau anakiweza Mungu peke yake. I'm telling you. Anakiweza Mungu peke. Lakini wewe tu na mtu jirani yako, muulize vitu vya nyuma alivyopitia. Ataanza kukuelezea. Hata naye ni mpendwa, atakuelezea moja, atakuelezea kilichotokea, atakuelezea namna mtu alivyomkwamua. Kwa sababu kitu cha kusamehe na kusahau anacho Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tunatakiwa kuwakumbuka, lakini tumewasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Biblia inasema alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Swali la kujiuliza, kilichokuwa kinamliza huyu mama ni kweli kwa sababu mume wake amekufa? Maana alienda kwa mtumishi wa Mungu akasema, mume wangu mimi ameshakufa, afa analia, analia. Swali la kujiuliza, ni kweli alikuwa analia kwamba mume wake ndo amekufa? Baadaye tutalijibu hilo swali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaelezea kusema kwamba nawe unajua ya kwamba mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Kwa hiyo Elisha, unafahamu kabisa mtumishi wako alikuwa ni mmoja kati ya manabii wa kwako, lakini ameshafariki na mimi napitia uchungu sana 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 sana. Sasa kuna kitu ambacho unatakiwa kujiuliza. Kama huyo prophet ambaye tumemsema hapa alikuwa very anointed, kwa nini alikuwa na madeni? Wenye madeni nyosha mkono juu. Hakuna hata aliyenyosha. Kama alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri ambaye Mungu alikuwa anamtumia, kwa nini alikuwa na madeni? Nisikilize vizuri. Ukiwa mtumishi wa Mungu, especially prophet, kuna masikio ya kusikia Mungu anawaambia nini watu, na kuna masikio ya kusikia Mungu anakuambia nini kwa ajili yako.
Hivyo ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaja hapo ukaanza kuelezea watu maisha yao, nyumbani ametoka amefanya nini, ukawafungua. Lakini kuna aina nyingine ya masikio ambao Mungu anatakiwa kuzungumza na wewe, akueleze juu ya mipango yako, sio kwa habari ya huduma, juu ya mipango yako. Kuna siku moja nilikuwa nimetoka nyumbani, nimekuja ofisini. So nilikuwa nimebeba iPad na simu. Wakati naondoka, mtoto akabaki na iPad. Kwa mimi kaja na simu mpaka hapa ofisini. Kana use iPad yangu iko wapi? Nikasema anyway haina shida, kwa sababu kuna contact muhimu sana nilikuwa naitafuta. Kwa hiyo dada akaanza kuwaita watu, wanakuja, nikawa nawasikiliza. Sasa akaja mtu mmoja ambaye alikuwa ni prophet. Akaniambia, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina. Akaniambia mimi ni prophet. Nikamwambia mnasemaje? Akaniambia kuna kitu Mungu kanieleza kuhusiana na wewe. Akasema hapa shida hii. Nikamwambia eh? Akaniambia wakati unakuja mtoto wako alishika iPad, na mpaka umefika hapa ofisini ulikuwa unatafuta hiyo iPad kwa sababu kuna contact muhimu sana ulikuwa unaitafuta. Nikamwambia ni kweli unachokisema. Akaniambia Roho wa Mungu kanifunulia ni kwamba nikwambie kwamba hiyo contact ambayo unaitafuta iko kwenye drawer. Nikasema okay. Kwa hiyo niangalie kwenye drawer, nikamwambia yes. Nikafungua kwenye drawer nikaikuta contact. Akaniambia mtumishi, mimi nimemaliza. Katokea Shinyanga. Nikasema sasa huyu mtumishi kaja kwangu kwa ajili ya nini? Akaniambia ha, sawa. Nimefurahi Mungu akufunulia hilo na nimepata contact, ilikuwa inanipa shida sana. Nikusaidie nini sasa? Akaniambia mtumishi, nina shida. Sasa unajua mimi bado na tafakari ile prophecy. Afu ananieleza kwamba nina nini? Na shida. Akaniambia mtumishi, nina shida. Nikamwambia shida gani? Akaniambia nimetoka Shinyanga, lakini nimekaa karibu mikoa mitatu, na kila mkoa ninapoenda napata madeni sivyo kawaida. Kwa ninahama mkoa mmoja, ninaenda mkoa mwingine, ninaanzisha kanisa kule. Nikianzisha kanisa napata madeni sio kawaida, ninahama. Kwa hiyo nimehama mikoa mitatu. Nilivyoona kwamba hili tatizo ni la kiroho, nikaamua kukufuata wewe. Kaniambia mtumishi, naomba unisaidie. Kumbuka unaongea na nani? Prophet. Nikamwambia tufunge macho tuombe. Moyoni naambia sasa Mungu, umemleta huyu prophet, naamini kuna kitu ambacho nataka kukifanya. Wakati namwombea, Roho Mtakatifu akanifungulia kitu. Akaniambia huyu mtoto akiwa mdogo sana, mamake alimchukua akaenda naye kwa mganga, kwa sababu mtoto alikuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo mtoto alitakiwa kutibiwa. Kwa akaamua kwenda naye kwa mganga. Na yule mganga alipofanikisha kumtibu mtoto, akamwambia mama, kuna bili yako hii hapa. Yule mama akasema haina shida, nitakuja kufanyaje? Kuilipa. Kwa yule mganga akatoka, yule mama na mtoto akaondoka. Walikuwa wanaishi jirani tu. Kila wakati yule mganga anamkumbusha, yule mama hataki hata kusikia. Yule mganga akatamka kasi kwa mama, ikaja na pia kwa nani? Kwa mtoto. Sasa huyu mtoto amekuwa, afu kaitwa kuwa nabii. Hiyo kasi ikaanza kumfuatilia. Kwa kila sehemu akienda, kitu kikubwa ambacho anakipata ni madeni. Anatoka sehemu moja akiingia sehemu nyingine madeni. Toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine madeni. Nikamwambia hicho kitu ambacho mganga alikifanya ni kasi na lazima tuivunje. Tukaomba pale, Tukaivunja ile kasi, akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho nilikipata pale, kwamba kumbe mtumishi wa Mungu anaweza akawa anasikia vya mtu, lakini vya kwake havisikii. Ndio maana hata sisi kuna wakati tunaenda chini ya mikono ya manabii kumsikia Mungu anasema nini juu yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu vitatu hapa nataka uviangalie. Namba moja, kuna mtumishi ambaye kaitwa kwa ajili ya huduma tu. Kuna mtumishi ambaye kaitwa kwa ajili ya huduma tu. Maana yake nyinyi washarika mtatakiwa kumtunza huyo mtumishi, na hata akifanya chochote cha kuingiza kipato kinafeli, kwa sababu ameitwa kwa ajili ya kanisa tu. Namba mbili, kuna watumishi ambao ni lazima wafungue kanisa au huduma alafu vitu vyao viende. Kuna watumishi ambao wanatakiwa kufungua huduma ili vitu vyao viende. Kwa mara nyingi huyu mtumishi akishafanikiwa kufungua huduma au akifungua kanisa, vitu vyako ndio vinaanza kwenda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatafuta utii kwanza. Mimi ndo naingia pia kwenye hili kundi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia na mtumishi John, si ndio? Kama hautafungua huduma au kanisa, vitu vyako havitaenda. Lakini aina ya tatu, kuna watumishi ambao huanza na vitu vingine alafu baadaye huwa na huduma. Anaweza kawa na kampuni, anaweza kawa na biashara zake, alafu baadaye ndo akaja kufungua huduma. Kwa hizo ni aina tatu za watumishi wa Mungu. Sasa ukiangalia huyu nabii, lazima kwenye kimojawapo alikuwa ameingia chaka. Nilikuwa naongea na kaka mmoja, akaniambia kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini na changamoto kubwa sana. Nikamwambia nini? Akaniambia kanisani pale watu hawataki hata kunitunza. Ninawaombea, ninawaombea, naombea, wanafanikiwa, lakini hakuna mtu anayekuja kunitunza. Nikamwambia kitu kimoja, nikamwambia yani wewe unatakiwa uanze kufanya kazi, wala hauko kwenye ile kundi la kwanza. Wewe unatakiwa kuanza kufanya kazi, ufanye kazi, baadaye uje kwenye nini? Kwenye huduma. Ndio maana waumini wako wanapata shida na wewe. Kwa shida sio kwao, shida ambayo unaiona iko kwao ni ya Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. So kumcha Mungu hakukufanyi usiwe na madeni. Kuna siku moja nikamwambia sekretari, hebu nitie huyo binti, kwa sababu kila siku namuona hapa asubuhi, anakuwepo hapa mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni. Nikamwita nikamuuliza, haufanyi kazi? Kwa sababu unaweza ukawa ni mtumishi mzuri sana wa mambo ya rohoni, lakini ukawa hauko stable kwenye issue financially. Na ni nzuri sana ukiwa ni mtumishi mzuri wa Mungu, alafu mfukoni kuna mambo mazuri, unajisikia raha sana sana sana. Lakini ni changamoto ukiwa mtumishi mzuri sana wa Mungu, lakini mfukoni hakuna kitu. Na unaweza ukakasirika kwa sababu unaingia kwenye ibada, mtumishi anakuambia kuna viti pale nyuma tunataka kuchangia. Unakasirika da. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee. Na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Na aliyemwiwa anakuja ili ajitwalie wana wangu kuwa watumwa. Kwa hiyo huyu nabii Alikuwa na madeni mengi sana. Sasa huyu mwanamke kafiwa na Elisha kaja kumtembelea. Kwa analia kwa kifo cha kuondokewa na mumewe, lakini anaongea kitu kikubwa sana. Anasema huko nje kuna watu ambao wananidai mimi na wamekuja sasa. Na kwa nini wamekuja? Kwa sababu wanataka watoto wangu wawe watumwa kwao. Kwa huyu mama amepoteza mume na anataka kupoteza nini? Watoto. Ukisoma kwenye Walawi, nisomee Walawi 25 mstari wa 40.
Neno la Mungu linasema, kwako wewe atakuwa mfano wa mtumishi aliyeajiriwa au mfano wa msafiri, naye atatumika kwako hata mwaka wa yubile.
Wewe tasoma habari njema. Biblia inasema atakaa nawe kama mtumishi aliyeajiriwa, kama msafiri, atakutumikia hadi mwaka kuadhimisha miaka 50. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mama pamoja na kwamba alifiwa na mumewe, lakini kuna mtu ambaye yuko nje akaja kwake akiwaambia watoto wake kwamba anatakiwa kuwa na watoto wake, na wachukue watoto wake alafu aende nao akakae nao kwa muda wa miaka 50. Kwa hiyo ukianza kuangalia utagundua kwamba huyu mama hakuwa na shida ya mume wake kufa, maana kifo kilishamchukua, hana shida hiyo, lakini amekuwa na shida zaidi kwa habari ya watoto wake. Maana kama watoto wake watachukuliwa na wataenda kukaa huko kwa muda wa miaka 50 ndo warudi. Huyo mama alikuwa na umri gani? Inawezekana labda alikuwa na miaka 22 au 23. Maana yake kuja kuwaona watoto wake kama atakuwa hajafariki ni baada ya muda wa miaka 50. Na hao waliokuwa wanawadai wanatakiwa kuwachukua hao watoto wawapeleke wakalime, na kama hawana mashamba watawauza hao watoto waende nje. Kwa mama alikuwa anapata shida sana kwamba nimeshampoteza mume wangu na sasa hivi ninaenda kupoteza watoto wangu. Ukiwa na watoto unaweza ukanielewa sana. Mtoto wako tu akienda boarding unapata shida. Sembuse mtoto atakayeenda kwa miaka 50. Ndio maana huyu mwanamke alikuwa akimlilia mtumishi wa Mungu, anamlilia sana Elisha. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli nilikuwa na mume wangu, lakini mume wangu amekufa. Sasa hivi sina shida naye sana, lakini nina shida na hawa wawili waliobakia. Na kipindi hicho ambapo watoto wake walikuwa na shida, wanataka kuondolewa waende utumwani, ndicho kipindi ambacho mwanamke imani yake inakuwa. Kipindi ambacho unapata shida na watoto wako hawana ada ya shule, ndipo wewe imani yako inakuwa sana. Kipindi ambapo unaondokewa na mume wako, ndipo imani yako inakuwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huyu mama akawa anawalilia hao watoto. Sasa nini kinatokea? Mstari wa pili nisomee.
Neno la Mungu linasema, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Kama ukiwa mwangalifu kwenye mistari utagundua swali la kwanza huyu mwanamke akujibu. Swali la kwanza huyu mwanamke akufanyaje? Alikuwa very smart. Elisha akamuuliza, nikufanyie nini? Wewe nikwambie, Kitu ambacho alikuwa anakizungumza nabii, alikuwa anamaanisha kwamba nikurejeshe mume wako ili akija aweze kulipa hayo madeni. Kama hakuweza kulipa siku zote hizo, ataweza kulipa sasa? Kwa mwanamke akamute. Na Biblia inasema tuishi na wake zetu kwa nini? Mtumishi akawa haelewi. Akauliza tena, niambie una kitu gani nyumbani? Swali la kwanza hakulijibu kabisa. Akaongeza bi yake, akamwambia niambie una kitu gani nyumbani? Nisomee hapo, unasemaje?
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka umuelewe sana huyu msichana, huyu mwanamke. Biblia inasema mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Swali la kujiuliza, huyu mwanamke nyumbani kwao walikuwa hawana hata viatu, walikuwa hawana hata kitanda. Kwa nini alisema kuna chupa tu ya mafuta? Kwa sababu alikuwa akiangalia, alikuwa anaona vitu vyote havina thamani ya kulipa yale madeni. Kama alikuwa ni mtu anayedaiwa, manake hata mashuka yake ni machakavu. Kama alikuwa ni mtu anayedaiwa, manake hata kitanda chake ni kichakavu. Lakini akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Manake huyu mwanamke alijua kuna ishu kubwa sana kwenye eneo la mafuta. Manake hiyo ilikuwa ni anointing oil, sawa eh? Ambayo iliwekwa kwenye chupa. Kwa hiyo kila wakati kuna watu wanakuja, wafalme wanakuja, mume wake anawaanointi na yale mafuta, afu wale wafalme wanaonekanika kuwa bora zaidi. Akajua kuna kitu kwenye ile eneo la mafuta. Na mimi nataka nimwambie mtumishi wa Mungu, nina hicho kikombe cha mafuta. Alikuwa akiangalia mume wake, wakija wafanye biashara, atachukua hicho kikombe atawamwagia kichwani, na hao wafanye biashara wanaondoka hapo na wanakuwa wafanye biashara wakubwa sana. Kwa hiyo alikuwa anajua kuna uthamani sana kwenye issue ya hii oil. Sina kingine chochote, lakini nina chupa ya mafuta. Huyo ni Elisha wa kipindi kile, Agano la Kale. Elisha wa kipindi hichi ni nani? Ni Sunbella. Anakuuliza una nini kilichoko nyumbani kwako? Kumbuka sizungumzii nyumba kama nyumba, nazungumzia ile potential iliyoko ndani yako. Una nini na hiyo potential iliyoko ndani yako? Kuna wengine hapa ni viongozi wazuri sana, wana hiyo potential iko ndani yao, lakini hawataki kuitumia hiyo potential iliyoko ndani yao. Kuna wengine hapa ni wafanyabiashara wazuri sana, ni mfanyabiashara mzuri sana, na ukiangalia ndani yako unaona hiyo potential, lakini hautaki kutumia hiyo potential. Sasa lazima ujiulize kwamba mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana, ni kwamba ninatumia hiyo potential nilionayo. Kuna watu wengine ni watumishi wakubwa sana, ni mtumishi mzuri sana wa Mungu, lakini je, unatumia hiyo potential iliyopo? Wakati nikiwa na tafakari, nimeona malaika watatu. Nataka kukuuliza, hiyo potential iliyoko ndani yako unaitumia? Oh Jesus. Jesus.
Jesus. Unaitumia hiyo potential. Yes. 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 In the mighty name of Jesus Christ. Yes. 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 The mighty name of Jesus Christ. Yes. Yes. The mighty name of Jesus Christ. Yes. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna potential iliyoko ndani yako. Kuna potential iliyoko ndani yako. Ninasema kuna potential iliyoko ndani yako. Kuna potential iliyoko ndani yako. Nataka niendelee na somo kidogo. Alafu baadaye kuna vitu vizuri Mungu ataenda kuvifanya. Wakati nilikuwa nazidi kuangalia hao malaika, kuna malaika mmoja mkubwa sana ameshika kikombe cha mafuta. Ameshika kikombe cha mafuta. Yes. Ya tuendelee. Alafu kuna kitu atakifanya. Hallelujah. Nisomee kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 3. Rudia tena usale.
Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Biblia inasema akamwambia yule mwanamke, nenda ukatake vyombo vitupu. Vyombo vyote ambavyo utavitaka kwao, hakikisha ni vitupu. Kwa hiyo yule mwanamke na watoto wake wawili wakaanza kwenda kwa majirani.
Wakianza kuomba hivyo vyombo vitupu. Swali ambalo najiuliza, majirani walikuwa wanajiuliza hivyo vyombo anataka kuvifanyia nini? Wakaenda wakaanza kuchukua, kama ni ndoo, kama ni majagi, kama ni glasi, wanavichukua vyote, wakazunguka kwa majirani wote, wakawa navyo. Nisomee mstari wa 4, nasemaje?
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, mkavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao. Manake kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anataka kukifanya, na kitu chochote kizuri lazima ukae nacho kwenye maombi. Kabla Mungu hajakutukuza public, lazima kwanza ukae nacho kwenye maombi. Akamwambia, mchukue hivyo vitu mkae navyo ndani, kusanyeni hivyo vitu vyote kisha muviweke ndani. Nini ambacho kinatokea? Msome mstari wa 5.
Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
Bwana Yesu asifiwe. Wakaingia ndani, wameshafunga huo mlango, yuko yeye na wanawe. Ana ile chupa moja tu iliyokuwa na mafuta, ana hiyo chupa moja tu iliyokuwa na mafuta. Sasa wamekaa ndani, wanajiuliza, hivi ni kweli mtumishi alivyosema ndio kitakuwa? Akiwa pamoja na wanaye, akamwambia mwanaye, hebu leta hiyo ndoo. Mwanaye akaileta hiyo ndoo. Mwanaye akaileta ile ndoo. Hiyo ni ndoo ya utumishi, ni ndoo ya utumishi. Mwanamke akaanza kumimina ile ndoo, akaanza kumimina ile chupa ya mafuta, ile ndoo ikaanza kujaa. Akimimina ile chupa ya mafuta, ile ndoo ikaanza kujaa. Inafika kwenye kipindi yule mwanamke, ile ndoo ambayo ilikuwa inajaa ikaanza kuona sasa hivi inaanza kuweza kutoa mapepo, ambao ni ndoo ya utumishi. Akaona kweli ile ndoo imeanza kufika sehemu kubwa, sehemu ya nusu, imefika sehemu ya nusu, imefika nusu, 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 lakini kila akiangalia ile chupa yake bado inatoa mafuta. Akaona kweli anaweza kutembea kwenye prophetic, anaweza kutembea kwenye prophetic, anaweza kutembea kwenye prophetic. Akaendelea kujaza ile ndoo, akaanza kuona ishara zinafanyika. Kuna vilema wanakuja wanatembea, kuna vilema wanakuja wanatembea. Akaanza kuona ishara zinafanyika, lakini chupa imejaa mafuta, lakini chupa imejaa mafuta. Akamwambia, hebu leta hiyo ndoo nyingine tuone kitu gani kinatokea. Akaweka ndoo ya wafanyabiashara, akaanza kumimina mafuta kwenye ile ndoo ya wafanyabiashara. Ndoo ikaanza kujaa, ndoo ikaanza kujaa, ndoo ikaanza kujaa. Alikuwa ni mfanyabiashara hana mtaji, lakini mtaji ukaanza kuongezeka, lakini mtaji ukaanza kuongezeka. Alikuwa ni mfanyabiashara kwenye eneo la kimataifa, lakini biashara yake ikawa ya kimataifa.
Ile chupa ya mafuta bado ilibakia kwa ajili ya Kingdom Financer. Akaanza kuweka, na ile chupa haikauki. Chupa inaendelea kutoa. Chupa inaendelea kutoa. Kuna watu hapa ni Kingdom Financer. Kuna watu ambao ni Kingdom Financer. Kuna watu ambao ni Kingdom Financer. Kuna watu ambao ni Kingdom Financer. Lakini ile chupa ikawa bado haikauki. Ndio leo hii tuna hao malaika. Tuna hao malaika ambao wameingilia kati kwenye hiyo chupa. Akaangalia tena, akaona kuna ndoo nyingine. Na hiyo ndoo ni kwa ajili ya huduma ya wanawake. Akamwambia, ileteni hiyo ndoo. Ileteni hiyo ndoo. Ileteni hiyo ndoo. Akaanza kumimina. Akaanza kumimina. Akaanza kumimina. Akaanza kumimina. Akaanza kumimina. Na wanawake wengi wakaanza kuuishwa sasa. Wanawake wengi wakaanza kuuishwa sasa. Hebu inamisha kichwa chako hapo chini. Inamisha kichwa hapo ulipo. Kuna malaika wa Mungu ambao wako tayari kwa ajili ya hiyo biashara yako sasa, kwa ajili ya hiyo huduma uliyokuwa nayo ndani. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa. Ninakuruhusu sasa. Ninakuruhusu sasa. Mimina hiyo vitu sasa. Mimina hivyo vitu sasa. Mimina hivyo vitu sasa. Mimina hivyo vitu sasa. Mimina, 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 mimina. Haya mafuta yako yamimine sasa. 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 Yes, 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 yes. Mimina hiyo. Wamimine sasa. Yes, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako hazitakauka, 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 hazitakauka. Ropo sekere basaka. Yes, Kingdom Financer, Kingdom Financer, Kingdom Financer, Kingdom Financer, Kingdom Financer, Kingdom Financer. Wako wapi watakaojenga makanisa? Wako wapi watakaojenga makanisa? Wako wapi watakaojenga makanisa? Wako wapi watakaojenga makanisa? Rabaseke rabasaka, robo seke ramandeke, rabaseke ramando, rabasaka ramande. Yes, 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 yes. Kuna watu hawajijui kwamba ni Kingdom Financer. Nitaenda kukuombea na hizi nguvu za Mungu zitakushukia hapo ulipo. Zitakushukia hapo ulipo. Hapo ulipo. Yes, Roho Mtakatifu. Wale ambao ni Kingdom Financer, wajaze sasa, wajaze sasa, wajaze sasa, wajaze sasa, wajaze sasa. Yes, ninaona malaika anafanya kitu. Ninaona malaika anafanya kitu. Yes, Kingdom Financer, Kingdom Financer, Kingdom Financer. Rapaseke ramando koshaka. Liko kanisa lako wewe unalotakiwa kulijenga. Rapasaka ramando kosheke. Yes. Kuna vitu vingi unavyo. Kuna vitu vingi unavyo. Una potential isiyokuwa kawaida. Ninasema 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 una potential isiyokuwa kawaida. Una potential isiyokuwa kawaida.
Kuna mambo mengi unajiuliza itakuwaje kwaje? Yesu anasema we mimina tu mafuta hayo. Yesu anasema we mimina tu hayo mafuta. We mimina tu hayo mafuta. We mimina tu hayo mafuta. Vyombo vinajaa, we mimina tu hayo mafuta. We mimina tu hayo mafuta. We mimina tu hayo mafuta.
Baraka nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimenyeshewa na mvua, nimenyeshewa na mvua.